Kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa, kwa niaba ya mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nitangaze sasa kwamba mkutano mkuu wa 18 wa wanawake wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania umefunguliwa rasmi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mwanga Chediel Sendoro amefungua mkutano mkuu wa 18 wanawake wa kanisa hilo ukiwa na lengo la kutoa mafundisho mbalimbali ya kutambua nafasi ya mwanamke katika kanisa na jamii pia. Amesema kuwa kipindi hiki kumekuwa na mafundisho potofu na wahanga wakubwa wa mafundisho hayo ni wanawake, huku akitoa wito kwa washiriki wa mkutano huo kwa mabalozi wazuri kwenye dayosisi mbalimbali walizotoka.
Kwa nini nasema mmechagua neno zuri? Siku hizi wanawake wengi badala ya kusimama imara na kuliombea kanisa, wamekuwa watu wa kubebwa bebwa tu na mafuriko ya mafundisho potofu, huku wakihama kutoka ibada moja kwenda ibada nyingine, na wakati mwingine wakihama kutoka dhehebu moja kwenda nyingine. Badala ya wanawake kuwa waombaji, siku hizi wengi wamekuwa watu wa kufukuzia maombi, yaani wanakimbia huku na kule kuombewa badala ya wao kuomba. Kama wewe mwanamke hautangazi habari njema ya Yesu Kristo, usijiite na wewe ni jeshi kubwa.
Mkurugenzi wa idara ya wanawake Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Faustina Nilan amesema mwitikio wa wanawake umekuwa mzuri na kwamba neno kuu la mkutano huo linatoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 68, twende kwa nani, wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Kweli kwamba mahubiri mengine ni ya kweli, lakini mengi yapo ambayo yanapotosha zaidi. Kwa hiyo kupitia mkutano mkuu huu tutaweza kufundishwa, kupewa tafsiri sahihi ya neno la Mungu ili kuweza kufahamu ni twende kwa nani ambaye yeye ametupa maneno ya uzima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeona jinsi ambavyo wameshiriki, washiriki zaidi ya 800 wameshiriki katika ibada ile, kwaya mbalimbali zimeshiriki katika ibada ile, lakini watoto pia wameshiriki katika ibada ile kupitia kwaya na vipaji mbalimbali walivyopewa na Mungu. Wito wangu kwa jamii, tuendelee kushirikiana na wanawake, wanawake tushirikiane na wanaume, wanaume tushirikiane na wanawake. Tuondoe ile dhana ya kushindana.
Washiriki wa mkutano huo kutoka katika dayosisi mbalimbali akiwemo Dr. Juliana Manyerere, Vila Amalisa na Veronica Lianga wameeleza furaha yao ya kushiriki mkutano huo na kusema yapo mengi watakaojifunza.
Kuna mambo mengi, kwa mfano ya matumizi ya simu na teknolojia mbalimbali ambazo zimekuwa kwa kasi katika kipindi cha miaka hii. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta mama au familia au baba mama, mnataka sana kuwalea watoto wenu vizuri, lakini wamezungukwa na mambo mengi ambayo wakati mwingine yanawafanya kwamba hata wasiwasikilize sana wazazi.
Tunakuwa na mahangaiko mengi. Hayo ndiyo yametupelekea kuhangaika mpaka sasa hivi tunakuwa tunahamahama makanisa, tunasababisha familia zinakuwa zinayumba, kwa sababu mama ana nguvu sana ndani ya familia. Kwa hiyo mama anapotoka anasema naenda kuabudu mahali fulani, anaondoka na watoto.
Ukatili wa kijinsia ni mtazamo namna gani mtu anapokea mambo yale ambayo yanatendeka katika mazingira yetu ya kila siku.
Wanawake zaidi ya 800 wanashiriki katika ufunguzi huu zikiwemo kwaya na vikundi mbalimbali. Huko visiwani Zanzibar.